Mange Kimambi ndo mtu mwepesi kuliko mtu yoyote. Mange Kimambi anapenda sana kuwanyanyasa watu ambao hawana ustahimilifu. Mange Kimambi ana vitu vinne tu ambavyo wewe ukiwa na vita naye ujue atavitumia. Cha kwanza atatoa siri zako kama una michepuko na nini ili akugombanishe wewe na mke wako. Sawa? Cha pili, kama ni mwanaume atakutangaza wewe ni shoga. Atakutapakazia hivyo wewe ni shoga, ni shoga, ni shoga. Hiyo ndio silaha yake ya pili. Silaha ya tatu, atatoa siri zako kama baba wewe ni mwizi, umeiba, umefanyaje kwenye serikalini, atatumia wale maadui zako ndani ya serikali au ndani ya ofisi yenu ili wampe siri zako kama wewe ni mwizi au unafanya vitu gani. Ya nne, silaha yake atakusingizia una hana silaha zingine. Niambie silaha gani nyingine ambayo ushaisikia kwa Mange Kimambi? Moja tu niambie. Ni hizo hizo. Sasa kwa mtu ambaye unazijua silaha zake hawezi kukubabaisha. Kwa sababu anaenda kupambana naye ukiwa unajua huyu atasema hili, asiposema hili atasema hili, asiposema. Kwa mimi kwangu ni mwepesi mno. Vita zote ninazopambana naye mimi namshinda Mange Kimambi. Vita zote ninazopambana naye, na mimi nasubiria tu siku aniguse vizuri. Aniguse vizuri ili nimpe sasa siri za baba yake. Mimi nimefanya kazi na baba yake, sio yeye. Nimefanya kazi na baba yake Kigoma. Sio kama unanielewa. Sio yeye, baba yake mzazi. Kwa mimi najua vitu vingi, lakini ni mstahimilifu. Nasema bana, mwache naye anajitafutia riziki. Umeelewa vizuri? Tunaangalia na kuna vitu vingine anaongea ni vya ukweli, tunavifanyia kazi. Vitu vya uongo unaachana naye, unaona kama ni mwehu mpya.